Scholarship za South Korea. Na South Korea kama nilivyoongea, hawana tofauti sana na China au na nchi nyingi zinazotoa scholarship za undergraduate au scholarship za degree ya kwanza. Jamani, mimi natumia neno la Kiswahili. Scholarship zao nyingi pia zinatolewa kupitia chuo. Procedure ni zile zile kama kule tulivyosema kwamba vyuo mara nyingi ndio vina hiyo mandate au zina tuseme zina huo nini, na kama ziko kwenye na hayo mamlaka ya kuweza kusaidia wewe. Of course sio kwamba South Korea labda hawana za scholarship za serikali, zipo. So nitaweka hapa pia hizo scholarship na linki zake nitaweka kwenye comment hapo. Kama nilivyosema, South Korea kama ni sawa na China. Ukitaka kupata zaidi information kasikiliza hiyo video ya China, ya scholarship za China, lakini nilichoongelea humo ni kwamba scholarship nyingi zinatolewa na chuo na unaanza na upate chuo, alafu ukipata chuo sasa ndo uende na chuo kinaweza kikakusaidia kwamba kuna sehemu ambapo una check kwamba utaomba scholarship, so process inakuwa rahisi kuliko ambavyo labda ungeanza na njia nyingine. Of course kuna scholarship za serikali pia kwa South Korea. Kwa mfano kuna hii hapa inaitwa Korean Government Support Program for Foreign Exchange Students. Hizo pia hizo zipo. Hii nayo inakuwa inatolea hapo, unaingia huko unaangalia, alafu hii yenyewe ni ya serikali, sio ya chuo, right? Haya, kuna pia Korean Foundation Scholarship Programs, hizo pia unaingia huko unatafuta. So pia kuna hii nyingine inaitwa Embassy Track Programs, kwamba ndio hiyo kwamba unaenda kutrack kwenye embassy, unaenda ubalozi wa South Korea Tanzania, ubalozi wa South Korea Kenya, au si wapi, unaenda wauliza procedure zikoje, kwamba mimi nataka kuja kusoma huku, procedure zikoje, alafu mwisho siku utapata majibu. Lakini kama nilivyoongea kwenye video ile iliyopita ya China kwamba ushauri wa watu ambao wamekuwa wakiomba scholarship kupitia ubalozi wanasema kweli kabisa balozi ndo zinatakiwa zitusaidie kupata hizo na vitu vingine kama, lakini wanasema changamoto inakuwa vitu vinakuwa vinaendelea, inakuwa ni rahisi kwa mtu kupata labda moja kwa moja kutokea ubalozini, au ndio hiyo kwamba unakuta watu wachache mpata. Watu ambao experience wao wameshauri ni vizuri uombe mwenyewe moja kwa moja chuoni au kupitia hizi nitakazokuwa nimeweka hapo. So nitaweka hizi link kwenye comment hapo kwenye comment section, na kama umekuwa na experience ambayo ni nzuri au mbaya, tu comment hapo, weka hapo kwenye comment tuweze kujua zaidi. So hizi linki zitakuwa ziko kwenye comments, kwenye video zangu za YouTube zote nitakuwa naweka comments. So mwisho wa siku tutakuwa tuko vizuri. See you there, see you at the top. Asanteni mno, nawapenda.